Karibu kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii. Mimi ni Peter Okumu. Kilimo cha mahindi kinaweza tofautiana kulingana na maeneo, mbinu za kilimo na kiwango cha uzalishaji. Hapa kuna baadhi ya vipengele muhimu katika makala ya kilimo cha mahindi: Maandalizi ya ardhi, mbolea na virutubisho, upandaji wa mahindi, utunzaji wa mazao, mavuno na uzalishaji, uchambuzi wa pato na gharama, masoko na uuzaji. Kabla ya kupanda mahindi, ardhi inahitaji kuchimbwa na kupangiliwa vizuri. Hii inaweza kufanyika kwa kutumia jembe la mkono au mchini, kulingana na ukubwa wa shamba. Ardhi inapaswa kulimwa kwa kina cha angalau sentimita 20 au 30 ili kuruhusu mzizi ya mahindi kukua vizuri. Pia ni muhimu kuondoa magugu na mawe katika shamba. Mahindi huhitaji mbolea za nitrati au nitrogen kwa ajili ya ukuaji wa majani na pia mbolea za fosfati au phosphorus na potashi au potassium kwa ajili ya kuimarisha mizizi na kuongeza uzalishaji. Mbolea za asili kama samadi pia ni muhimu kwa kuongeza rutuba ya udongo na kuboresha muundo wa ardhi.
Ambayo ya mwisho kwenye mhindi lazima tuweke mbolea ya kani ambayo itakwenda kufanya vizuri kwenye mahindi haya ambayo tayari yameshakwisha kubebwa, yatapata chakula halisi. Kwa watu wengi sana tumekuwa tukishinda namna ya utumiaji wa mbolea ambao tunautumia vibaya. Leo haya ni mahindi, unashangaa mtu anaanza na urea kwenye mahindi, tayari unakuwa umeoverdose, umetoa chakula cha mchana kwenye mmea wako. Kwa hiyo mbolea hizi ukizitumia vizuri kabisa kwa wakati mzuri kabisa utapata manufaa mazuri. Ni wakati gani ambapo unahitaji kutumia mbolea? Ni wakati gani urea utaweka? Ni wakati gani kani utaweka? Ni wakati gani dapu utaweka? Mbolea ya dapu ni mbolea ya kupandia, ni pale tu mmea wako unapokuwa na majani mawili unaruhusiwa kuweka mbolea ya dapu, maana ni mbolea ya kupandia. Baada ya majani yako kuwa manane, kuanzia matatu hadi manane, tunaruhusiwa kuweka mbolea ya urea, ni kwa ajili ya kutengeneza shina.
Mkulima anafaa kuchagua mbegu za mahindi zinazofaa kwa mazingira yake na zenye kinga dhidi ya magonjwa. Mbegu zenye ubora ni muhimu kwa kupata mavuno bora. Mahindi hupenda mvua, hivyo ni bora kupanda wakati wa msimu wa mvua au kabla ya mvua za msimu kuanza. Wakati mwingine inaweza kupandwa katika vipindi vya mvua kidogo, kama inavyoshuhudiwa katika maeneo ya kilimo cha mvua za masika na vuli. Umbali wa kupanda ni muhimu ili kupunguza ushindani wa rasilimali kati ya mimea. Umbali wa sentimita 30 hadi 50 kati ya mistari na sentimita 15 hadi 20 kati ya mimea. Kudhibiti magugu ni muhimu ili kuzuia ushindani wa maji na virutubisho kati ya mahindi na magugu. Pia, kuweka mifumo ya umwagiliaji kama mifereji au bomba za mvua kusaidia kupunguza upungufu wa mvua. Unahimizwa kutumia dawa za kuua wadudu na kinga ya magonjwa ili kulinda mahindi kutokana na wadudu kama vile nzige, viwavi na magonjwa kama vile minyauko.
Jamani wakulima, katika shughuli pia za kilimo, kitu kingine cha muhimu sana ni usafi wa shamba. Shamba lako la mahindi linatakiwa liwe safi, lisiwe na magugu mengine. Nikizungumza magugu ni kwamba ni mazao yoyote ambayo yameota katika shamba lako ambayo hukuyatarajia. Unaona jamani? Mazao yoyote ambayo, yani au majani au chochote, mmea wowote ambao umeota kwenye shamba lako ambao hukutarajia. Maana yake ni kwamba kwenye shamba la mahindi kama hukutarajia kuwa na bamia, hiyo bamia pia ni gugu. Kama hukutarajia maharage kwenye shamba la mahindi, hayo pia ni nini? Ni magugu. Kwa hiyo yanatakiwa yaondolewe. Katika kuondoa kuna namna ambazo kuna njia za kuondoa. Kuna kwa kutumia jembe la mkono, kuna kwa kutumia hizi trekta, lakini pia kuna kutumia madawa au hizi kemikali za viwandani. Na pia vile vile kuna wengine wanatoa kabisa kwa kutumia mikono tu, sio jembe la, yani sio jembe, ni mikono. Lakini changamoto ya kwamba ukitumia mikono, maanake kuna baadhi ya majani mengine hutaweza kuyatoa vizuri, maanake itakusababishia bado mizizi yake itaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa ushauri kwa majani, ukitaka kung'oa kwa mikono, Walau mahindi yako yawe tayari yashatoa mbelewele, ndio naweza nikakushauri kwamba upite kule katikati uweze kung'olea na mikono. Lakini wakati ni mwanzo wa palizi usitumie mikono. Kwa nini tunatakiwa tufanye palizi? Ni kwamba haya magugu yaliyopo nayo pia yanahitaji maji, yanahitaji pia virutubisho vilivyoko kwenye ardhi. Kwa hiyo tunapoyaacha haya magugu bila kuyatoa, manake tukimwagilia na yenyewe yamepata maji, yanaendelea kukua. Tukiweka mbolea shambani na yenyewe yanaendelea kupata virutubisho. Lakini pia kitu kingine, haya magugu yanakuwa ndiyo maficho ya wadudu na baadhi.
Mahindi hukomaa baada ya majani na mazao kuanza kujaa kavu. Mavuno yanapaswa kufanyika wakati maganda ya mahindi yanapokuwa yameiva na kuwa na rangi ya kahawa. Mavuno yanaweza kufanyika kwa mkono au kwa mashine ya kukata, kulingana na ukubwa wa shamba.
Mimi ni mkulima wa mahindi, nimeanza kulima toka muda mrefu kidogo zao hili la mahindi, lakini katika kulima zao la mahindi ni kwamba nimekuwa nikilima kienyeji na mafanikio yalikuwa ni hamna. Sasa unakuta mfano kwa ekari moja nilikuwa nikivuna gunia 8 mpaka 10 au pungufu.
Gharama za kilimo cha mahindi zinajumuisha mbegu, mbolea, vifaa vya kilimo na gharama za usimamizi wa shamba. Ni muhimu kufuatilia gharama za uzalishaji ili kupata faida nzuri. Ufanisi wa kilimo cha mahindi hutegemea mbinu za kilimo, hali ya hewa na ubora wa ardhi. Kwa mfano, uzalishaji wa mahindi unaweza kuwa kati ya tani 1 hadi 3 kwa hekari, kulingana na udongo wa shamba na mbinu za kilimo zilizotumika. Mahindi ni mazao muhimu na yana soko kubwa katika maeneo mengi ya Afrika. Uuzaji wa mahindi unaweza kufanyika katika masoko ya mitaani, kwa uuzaji wa jumla au kwa makampuni yanayoshughulika na ushindikaji wa chakula nchini.
Au kina mama wote wanategemea biashara hii ya mahindi, hata kina baba. Kuna watu mpaka wana madigrii humu wanafanya biashara hii ya kuchoma na kuchemsha mahindi.
Mahindi yananisaidia sana, nasomesha watoto, napata hela ya kodi.
Kilimo cha mahindi kinahitaji uwekezaji wa fedha na maarifa ya kutosha ili kufanikisha mavuno bora. Kwa kutumia mbinu bora za kilimo, wakulima wanaweza kufaidika na zao hili kwa kupunguza hatari za magonjwa, kuongeza uzalishaji na kuhakikisha soko la uhakika kwa mazao yao. Peter Okumu, makala ya Kilimo Biashara.